Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Tupo katika dunia ambayo kila mtu amezaliwa kivyake vyake. Inatupasa kujua kuwa hakuna aliyekamilika. Unapokuwa kwenye mahusiano, jaribu kumwelewa mwenzako anataka nini. Hapo nazungumzia pande zote mbili, mwanaume na mwanamke, ili muweze kujengana vizuri. Muda mwingine tuchukuriane madhaifu yetu, hakuna aliye mkamilifu wala aliyokamilika. Tuishi kwa upendo na amani. Kama unaona mwenzako hakufai, muache mapema, atafute chake au atafute chaka lake na yeye mwenyewe linalomfaa. Dada, kama kweli kuna mahusiano, usijaribu kusema una mahusiano pindi unapokuwa umekutana na mwanaume njiani na ukampa namba akakutaka afu ukasema una mtu, kumbe huna. Tambua zama zimebadilika, wanaume wa sasa hivi hawana muda wa kurudi nyuma. Habari za kusema nizungushe nizungushe zungushe kwanza, unajizungusha mwenyewe, labda kama hujampenda. Hivyo basi, unapoomba namba au mtu akakwambia jambo fulani, lazima ulichukulie kwa umakini. Hapo hapo toa maamuzi yaliyo sahihi. Usimwambie kwamba nina mtu au umechelewa au 1 2 3. Unaweza ukamwambia tu, kaka, samahani, mimi na wewe vitu vyetu haviendani, au sijakupenda, au lolote unaweza ukamwambia, lakini usiweke kipingamizi kama kwamba eti kwamba una mtu ili iwe moja ya kipingamizi au yeye kukubali haraka kwamba wewe una mtu. Basi kwa haya machache, naomba usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza siku ijayo. Asante na karibuni tena katika somo hili. Usisahau kusubscribe.